Huyu dogo leo yakiwa ni majira ya jioni anapiga tizi. Dogo anakimbia kinoma, jina lake anaitwa Brian, lakini mara ghafla hatazami mbele vizuri, anamsukuma huyu dada na huyu dada anadondoka. Huyu dada anaitwa Adise. Brian anamwambia huyu dada, unajua samani, nilikuwa sitazami mbele vizuri, embu nigie mkono wako nikusaidie kukunyanyua basi. Halafu unaitwa nani vile? Mara ghafla huyu dada Adise anasepa mse. Unaambiwa huyu binti Adise hapa alipo ana majanga kama yote, na ndio maana anakimbia anasepa. Na huyu dogo Brian anashangaa kinoma, lakini mara ghafla hawa wawili wanakuwa karibu kinoma, alafu baadaye wanapendana. Mchezo mzima huu hapa utazame. Mambo vipi on the street, they calling me Roboti, lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na usisahau kudondosha comment pia kuhusiana na topic ya leo. Eti hivi ni sahihi kwenda kuchukua mkopo benki halafu ukaenda kununua nguo? Dondosha comment yako, nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Na turudi kwenye filamu, na huu mzigo unaitwa Myself and I. Lakini pia big time na big up kwa wanangu wote ambao wanaisikiliza na kuitazama kutoka United States of America. Yani ninyi mnatisha kinoma. Haya, tuondoke baba. Filamu inaanza ni kwenye huu mjengo, pana huyu mama anagonga mlango chumbani kwa mwanae. Halafu Adisi, mama yako anagonga mlango, unachelewa kufungua saa zote hizi, unafanya nini huko ndani? Mara ghafla huyu binti Adisi anafungua na mama yake na Adisi anampa hii karatasi. Adisi lazima aende supermarket kununua haya mahitaji. Lakini Adisi, hafu kwa nini unaonekana hivi? Adisi ukimtazama ana huzuni kinoma, sijui huyu binti Adisi anawaza nini. Na mama anamshangaa kinoma, anamwambia sijui hafu unaonekanaje yani, hebu muone. Basi baadaye Adisi anafunga safari mpaka supermarket, lakini akiwa supermarket Adisi ni kama ana mawazo kinoma, Adisi ni kama anafikiria kinoma mzee, mpaka baadaye hatazami mbele vizuri, na manusula amsukume huyu bwana mdogo. Unajua samani, nilikuwa sitazami mbele vizuri. Samani tena kweli hivi kaka, samani. Na huyu dogo anajibu, unaye sijui vipi, uwe unatazama mbele bwana. Basi baadaye kila mmoja anaendelea na mitikasi yake hapa supermarket. Mara ghafla wanaonana tena hawa wawili, kila mmoja alikuwa anahitaji hiki kitabu, lakini Brian ndio amewahi, na huyu binti anamwambia hicho kitabu mimi ndio nilikuwa nakipenda pia, lakini dogo anajibu mimi ndio nishakiwahi hivyo. Basi baadaye binti analipa pesa ile tayari kuondoka, lakini mara ghafla wanaingia hawa wasichana, na hawa wasichana wanamdharau kinoma Adise, na mara ghafla wanamtoa miwani, wanamuonea Adise, anaogopa kinoma. Lakini baadaye huyu bwana mdogo Brian anakuja na hawa wasichana wanamsobokea Brian, wanamrudishia miwani yake binti Adise anaondoka. Adise anafika nyumbani, lakini akiwa nyumbani ana huzuni kinoma, anajitazama kwenye kioo analia. Adise anapitia majanga kinoma, Adise sijui anapitia nini msee. Basi huku upande wa pili pana huyu mama. Huyu mama ni mama yake na Adise, na yupo na huyu mwanaume wanapata chakula. Huyu mwanaume anaitwa Fei, na huyu mwanaume anamwambia sikia, mume wako tayari ameshapoteza maisha, ni muda sasa, kwa nini mimi naiteswa kwenye mahusiano? Lakini huyu mama anakaa kimya, hajibu kitu. Basi baadaye wanaondoka hapa kwenye mgahawa. Gari ya huyu mama imeharibika, na Fei anakamata gari yake anamleta huyu mama mpaka hapa nyumbani nje, na hapa ndani ndio pana huyu binti Adise anapata chakula. Binti Adise anapakua chakula kidogo kinoma, ndiyo anakula. Sasa baadaye, baada ya kula chakula, anachungulia nje, anashangaa anamuona mama anagea na kisi na huyu mwanaume anaitwa Fei. Ina maana mama anamgea kisi huyu mwanaume baada ya baba yangu kufa. Sasa kwa nini mama anafanya hivi? Mama anachokifanya sio vizuri. Baada ya baba yangu kufa, yeye ndio anamgea kisi yule mwanaume mwingine. Hapana, no, sijapenda hii kitu. Baadaye mama anazama ndani, na huyu binti Adise anamuuliza mama kwa nini alikuwa anamgea kisi yule mwanaume mwingine pale nje, na binti Adise anakasirika kinoma msee. Hapana mama, unachokifanya sio sahihi mama. Basi siku ambayo inafuata Adise yuko ndani amekaa kinyonge kinoma. Mara ghafla mama anakuja. Unajua mwanangu, baba yako ameshapoteza maisha ambaye ni mume wangu. Na mimi lazima ni move on, lazima nimtafute mwanaume mwingine. Mimi mwenyewe kichupa Kimejaa pia. Unajua nahitaji kumove on mwanangu. Umove on eh? Kwa hiyo ndio unamtafuta mwanaume mwingine. Umeshamsahau baba yangu. Na mara ghafla Adise anapata hasira kinoma, anatoka hapa ndani anakimbia. Sasa akiwa anakimbia hapa mtaani kuna huyu bwana mdogo anapiga tisi. Huyu dogo anaitwa Brian. Dogo anakimbia kinoma, hatazami mbele vizuri. Na huyu binti Adise ana hasira kinoma, amekimbia pale nyumbani kwa mama. Mara ghafla Brian anamsukuma Adise, anadondoka chini. Na Brian anamwambia Adise, unajua samani nilikuwa sitazami mbele vizuri. Samani embu nipe mkono wako nikusaidie kukunyanyua. Lakini huyu binti Adise, huyu binti ni kama anaogopa hivi, halafu ana huzuni kinoma. Brian anamwambia, samani unaitwa. Mara ghafla huyu binti anasepa mzee, anakimbia. Huyu ananiogopa itakuwa ananiogopa ila tutaonana tu. Basi baadaye Adise anarejea nyumbani kwa mama, anasoma kitabu na mama anakuja kumbembeleza mwanae. Basi binti akawa sawa. Siku ambayo inafuata binti amekamata kitabu, amekaa hapa nje anakisoma, na mara ghafla huyu bwana mdogo Brian anapita. Huyu binti si ndio yule ambaye nilikutana naye supermarket? Halafu huyu binti si ndio yule ambaye nilimpush nilipokuwa nafanya jogging? Ngoja, ngoja leo nikamsalimie pale pale alipokaa. Basi Brian ikabidi aje kwa binti. Unajua wewe ndio huwa tunakutana kila mara. Mara ghafla huyu binti kimya. Baadaye binti anakuja kujibu, kwani unazungumza na mimi? Wewe unafikiri ninazungumza na nani wakati tuko wawili tu hapa? Basi kweli baadaye wakaanza kupiga stori na bwana mdogo akajitambulisha, anaitwa Brian. Na bwana mdogo baada ya kubeba kitabu cha huyu binti akaona jina limeandikwa Adise, na ndipo akajua kumbe huyu binti anaitwa Adise, na Brian amependa hiki kitabu cha Adise, ikabidi aazime. Na baada ya kuazima akamwambia naomba namba ili nikishakisoma nikupigie simu nikurudishie. Basi kweli baadaye wanaagana. Na hapa ni nyumbani kwa binti Adise. Akiwa hapa nyumbani amekaa anamkumbuka yule bwana mdogo. Binti Adise anafurahia, anatabasamu, na mama yake na Adise huku ndani anazungumza na huyu mwanaume anaitwa Fei. Fei ndio mwanaume ambaye mama yake na Adise ameanza kutengeneza naye ukaribu baada ya baba yake na Adise kupoteza maisha. Basi mama anazungumza na Fei, yale mazungumzo ya usiku wanaita pillow talk. Lakini huyu binti Adise hapendi kuona mama anazungumza na Fei. Binti Adise anachukia kinoma. Basi siku zinaendelea kusonga mbele. Binti Adise leo akiwa jikoni, mama anakuja. Binti Adise anamwambia mama, mama nakuchukia, I hate you. Kila saa mama unazungumza na Fei, ina maana umeshamsahau baba yangu baada ya baba kupoteza maisha, Umeshamsahau baba yangu mama, I hate you, nakuchukia. Na mama baada ya kusikia hivi anapata hasira kinoma, anamchapa kibao mwanae, na mara ghafla miwani ya Adise inadondoka chini, inapasuka msee. Da, mama amevurugwa kinoma leo. Mama unanipiga eh? Umenivunjia na miwani yangu. Sasa taona, taona mama. Binti anazama ndani akiwa na hasira kinoma. Basi mama pamoja na huyu binti Adise wanakumbuka jinsi ambavyo Adise alimpoteza baba na jinsi ambavyo mama alimpoteza mmewe. Ilikuwa hivi, ilikuwa ni huzuni kinoma, lakini sasa hivi ni muda mrefu umepita. Huyu mama ndio anamtafuta Fei ili ya move on awe naye kwenye mahusiano, na huyu binti Adise hapendi kumwona mama anatengeneza mahusiano na Fei, na ndio maana Adise anamchukia mama yake kinoma. Basi mama baadaye anakuja kukutana na Fei, lakini mama yake na Adise akiwa na Fei anajua kabisa mwanaye anamchukia Fei. Mama anaamua kuondoka kwa Fei na kurejea nyumbani, na hapa nyumbani kwa Adise amekaa kinyonge kinoma msee. Adise ana huzuni kinoma, Adise anawaza kinoma, Adise amekaa tu akiwa anawaza, lakini mara ghafla simu ikaita na huyu binti Adise akatazama macho kwenye skrini akaona ni huyu bwana mdogo Brian, na huyu binti Adise akaminyisa batani ya kijani akapokea simu. Halo Brian, mambo eti. Basi Adise akapiga stori na huyu bwana mdogo Brian, na ndipo baadaye huyu binti akapata furaha. Binti anatabasamu msee. Adise baada ya kupiga stori na Brian anatabasamu kinoma, anafurahia kinoma. Basi baadaye wanapanga wakutane na Brian amrejeshe kitabu Adise. Basi leo Adise mara ghafla anaitwa na mama, na mama anamgea miwani Adise, anamwambia mwanangu Adise, sikia nikwambie kitu. Mimi nilikuwa nampenda sana baba yako na tayari ameshapoteza maisha. Mimi lazima ni move on. Kwa hiyo nahitaji kuwa na mwanaume mwingine, na haimaanishi kwamba nilikuwa simpendi baba yako, nilikuwa nampenda sana, ila sasa hivi nahitaji kuwa na mwanaume mwingine. Embu kamata hii miwani uvae, halafu nakupenda sana binti yangu Adise pia. Basi baadaye huyu binti Adise Anatoka anakuja huku mtani, anakutana na Brian, na Brian anamrudishia kitabu huyu binti Adise. Halafu baadaye wanakuwa karibu kinoma kati ya Brian pamoja na Adise. Hawa wawili wanafarijiana, Brian anamfariji Adise, wanatembea pamoja, na mara ghafla huyu binti Adise anakuwa na furaha kinoma, na maandishi yanapita na filamu inaisha. Na hii ni time ya kusoma komenti yako kuhusiana na topic ambayo niliuliza, eti ipi ni njia fupi ya kutajirika haraka? Lakini guys, jamani, piteni kwenye hii account channel hii inaitwa Louis, subscribe kwa wale ambao wanapenda maudhui ya dini, basi hapa ndio mahara pake. Basi turudi kusoma comment. Comment ya kwanza anaitwa Calvin kutokea Beni, anasema on the street they call you roboti. Yeye anaitwa Calvin kutoka Beni. Hakuna zaidi ya mambo mawili tu, ugombane na serikali ama ukosane na ndugu ili uwe tajiri blasa. Big time kwake Kevin pia. Na huyu anaitwa Lilian anasema yani Robotingwa nakupenda sana. Big time kwake. Na huyu anaitwa Nelson anasema tu kazi nzuri. Na huyu anaitwa Bukiwa TZ anaweka hizo emoji anasema ila Robotingwa wewe, kwani hivyo vitu umevijuaje bro? Na huyu anaitwa Hazrat anasema mimi ni team Robotingwa jamani. Big time kwake. Na huyu anaitwa Poniaga anasema mshangazi, kwa nini na sisi hautuoni huku jamani? Na sisi tunataka kutembelea Ndinga. Big time kwake Poniaga. Na huyu anaitwa Omani anasema ana hela mpaka anatamani kujiteka, ila wewe ndugu yetu una hatari, wewe Robotingwa ni hatari sana. Big time kwako Omani pia. Na huyu anaitwa Momi anasema wa mshangazi, mbinguni hamna vitu vyenu. Na huyu anaitwa Fatuma Juma anasema tu umetisha roboti, uko na kazi nzuri sana na kupenda bure. Oh, I love you too Fatuma Juma. Na huyu anaitwa Loveness anasema kujiunga Freemason. Na huyu anaitwa Amena anasema jamani, mimi ni mshangazi na hela ninazo, nani yuko tayari tuanze kupendana? Anaitwa Amena. Haya vijana, fursa hii hapo. Na huyu anaitwa Amido anasema leo nimekuwa wa kwanza Robotingwa TZ. Na huyu anaitwa Beda anasema tunakubali familia yangu. Na huyu anaitwa Steven anasema mwanangu umekuwa chema keke. Na huyu anaitwa Chance anasema njia fupi ya kutajirika haraka ni kumtoa baba kafara. Na huyu anaitwa Jena anasema tu ukienda Freemason. Na huyu anaitwa Nason anasema jina shangazi wahuni wamebadilisha. Shangazi katika uzawa ni dada wa baba na mwenza wake anakuwa ni mjomba. Haya, big time kwake pia Nason huyu, ya wahuni wanaishi nayo hiyo. Na huyu anaitwa Adili Agustino anasema utajiri ni mchakato, kwa hiyo hakuna njia fupi ya kutajirika. Big time kwa comment yake. Na huyu anaitwa Moka anaweka tu hizo kopa. Na huyu anaitwa Nasibu anasema ukijitoa kafara tu unatajirika. Haya, big time kwake. Na huyu anaitwa Makata anasema ni cheki kama Makata, njia ya kupata pesa kwa haraka lazima uloge tu. Haya, big time kwake Makata huyu. Na huyu anaitwa Eric anasema biashara haramu ndio njia pekee ya kutajirika kwa haraka. Na huyu anaitwa Amido anasema ni kuachana na uzinifu Robotingwa. Na huyu anaitwa Ali anasema njia fupi ni kubeti. Na huyu anaitwa Patrick Kabamba anaweka tu hizo emoji. Na huyu anaitwa Choriga anasema kupambana. Na huyu anaitwa Chapata anaweka tu hizo emoji. Na huyu anaitwa Momi anasema tu jamani. Na huyu pia anaitwa Poniaga anasema hakuna njia fupi ya kupata utajiri, zaidi ya hapo ni majuto. Na huyu anaitwa Karim anasema tu kuwa Freemason. Na huyu anaitwa Rose anasema fight. Na hii ndiyo comment ya mwisho. Na huu ndio mwisho wa kusoma comment kwa siku ya leo. Na wewe ambaye haujadondosha comment pia, hebu uniambie, eti ni sahihi kwenda kuchukua mkopo benki halafu ukaenda kununulia nguo? Dondosha comment yako, nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. On the street they calling me Roboti. Lakini pia usisahau kuminyisa button ya subscribe, usisahau kulike na usisahau kudondosha comment pia. Na tukutane siku ya kesho kwenye next review. Bye bye. I'm out here guys. Bye. I see you tomorrow.